Moshi unaotokana na moto wa msitu wa Amazon umezua wasiwasi miongoni mwa wananchi wa Brazil ambao tayari wanashuhudia matatizo ya kupumua. Wananchi hao wanasema matatizo ya kupumua hasa kwa watoto yameongezeka kadri moto unavyoteketeza eneo hilo la msitu, kama anavyoelezea mkazi huyu wa Rio Branco.
Isso tem causado um impacto muito grande na saúde das pessoas, os idosos, as crianças. Tem atrapalhado muito a respiração da gente, tem causado muita dificuldade na respiração. Isso não tem sido bom para a sociedade.
Suala la moto wa Amazon limezua mvutano kati ya rais wa Brazil Jair Bolsonaro na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Awali Bolsonaro alikataa kupokea fedha za msaada, lakini hatimaye anaonekana kulegeza msimamo wake na anadai Brazil iko tayari kupokea msaada wa kigeni wa kusaidia kuzima moto katika msitu wa Amazon. Katika mkutano wa kilele wa kundi la mataifa saba yaliyoendelea kiviwanda G7 kuliahidiwa dola milioni 20 mbali na dola milioni 12 za Uingereza na dola milioni 11 za Canada. Ingawa asilimia 60 ya msitu wa Amazon imo ndani ya Brazil, msitu huo mkubwa unasambaa pia katika nchi nyingine nane ikiwa ni pamoja na Guyana iliyowahi kuwa koloni la Ufaransa na sasa ni sehemu ya Ufaransa kisiasa na kisheria.